Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Joro Complex na TM, mita 100 utakuwa umefika kanisani. Ningetaka nikualike Jumanne na Jumatano kuanzia saa 1:30 ndio tutaanza service ya kwanza, na service ya pili tutaanza saa 4 kamili. Karibu sana. Hata Jumapili service ya kwanza tutaanza saa 1:30 na service ya pili tutaanza saa 4. Karibu sana na Mungu aende kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
The year 2021 is the year of God mercy. God's mercy. Ni mwaka wa huruma za Mungu. Kwa hivyo kuna watu Mungu atahurumia. Na hiyo jambo wakati Mungu aliniambia kuna watu wamekataliwa, kuna watu hawana kibali, kuna watu hawakusoma, kuna watu mambo yao yote imekuwa mabaya. Lakini kwa sababu hii mwaka ni wa huruma za Mungu, Mungu anaenda kuhurumia wale walio upande wake. Number 1, Kenya kutakuwa na mafuriko kubwa sana. Kubwa? Mafuriko kubwa sana. Kwa hivyo andika hapo, na italete madhara. Na italete madhara. Andika hapo. Sasa vile Mungu hapo sijui hakuniambia kama itakuja mwezi wa ile au itakuja tukimaliza mwaka. Lakini kile Mungu alisema kutakuwa na mafuriko kubwa. Let us pray na tuombee nchi yetu. Hatutaki saa hii kwanza mafuriko ikinyesha kubwa na mnaona vile damu zimejaa, sijui mambo itakuwaje. Na mimi naomba tu kama serikali yetu wakisikia wajue hiyo kama hizo damu zimejaa, wajue vile wanaweza kuwekea watu mitaro yeko mifereji ya maji, maji yaanze kulima na watu, isikuje ikabeba watu, kilima itakuwa mzuri na Mungu atatusaidia. Namba 2, tuombe sana juu kutakuwa na miporomoko ya ardhi inaweza kuleta madhara na kuangusha manyumba kwingine. Kwa hivyo hiyo jambo tuiombee sana. Kwa hivyo wale wanajua watakuwa kule kutukubaya kule ambaye maji inaweza beba watu, waangalie sana wasikuje wakabebwa na maji, na Mungu atasimama na ushindi wa Bwana utaonekana. Namba 3, tuombe sana na tuombee nchi yetu ya Kenya, kwa sababu tusipoomba kutakuwa na kuongezeka kwa magaidi au terrorist. Tuombee nchi yetu sana, tuombee Kenya sana, tukatae mambo ya terrorist, kwa sababu hizi mipango ya Mungu ni shetani, na shetani unajua kazi yake ni kuiba na kuharibu na kuua, lakini Mungu ni mwaminifu, tukiomba ushindi wa Bwana utaonekana. Niliambia watu tuombe last time, sijui ni kuomba tu kuomba au ni kwa nini. Number 4, kutakuwa na mizozo ya mipaka ya kaunti kadhaa, kaunti kadhaa, kaunti kadhaa. Kutakuwa na mizozo ya kaunti kadhaa. Hao wakisema kaunti yetu inafika hapa, kaunti yetu inafika hapa, na hapo hapo italeta mizozo na inaweza lete mambo ya ukabila. Kwa hivyo hiyo jambo tuiombee sana. Hizo kaunti usikuje kukalete shida. Tusikuje tukalete shida kwa hiyo mambo ya kaunti ambazo Mungu amesema kuna kaunti kadhaa inaweza leta shida kwa mipaka. Number 5, kutakuwa na kuongezeka kwa wizi wa mifugo kwa wingi na mauaji ya kinyama. Kwa hivyo tuombe hilo jambo tulikatae. Kwa hivyo tuombe sana, kutakuwa na wizi wa mifugo, wizi wa mabavu, na hiyo jambo inaweza leta kuja kuleta madhara kubwa sana na uuaji kwa watu. Kwa hivyo hiyo jambo tuiombee sana na Mungu wetu atasimama katika jina la Yesu Kristo. Najua mtaomba na tutasaidia na kuomba, tutakuwa hapa na nyinyi. Last time niliwaambia tuombe, tutakuwa na nyinyi, na nikasema na hiyo point ijaandikwa hapa. Ya point kutakuwa na magonjwa mbili, sijui ni kuruka nimeruka. Kutakuwa na magonjwa mbili kubwa na italeta madhara. Na mliona hata hiyo magonjwa nimeandika, sijui hiyo point iko wapi. Nikuruka nimeruka. Hiyo point ya magonjwa hii, hebu iangalie Pastor Mathenge. Na hapo hapo watu wakaanza na unajua watu wako sai pokea mbaya. Hakuna mtu alikuwa anajua corona itakuja Kenya. Hakuna mtu alikuwa anajua December kuna ugonjwa inaitwa corona tukiruka mwaka. Lakini hiyo corona imeleta madhara mbaya. Hebu Pastor Mathenge iangalie hiyo point haraka please. Point ya magonjwa mbili. Na kutakuwa na outbreak ya magonjwa na magonjwa mbili italeta madhara. Na nikasema ilikuwa either point number 18 or 17 hapo. Angalia na I think na hapo. Na hiyo jambo sijui ni 18 au 17 au ni 16. Imeleta shida sana. Na tumeona ile mambo imefanyika katika nchi yetu ya Kenya. Hiyo point sitaki tuiache tusahau naye. Kwa sababu hii corona hakuna mtu alikuwa anajua kuna corona.
Na imekuja imelete madhara. Na kwa sababu ya maombi yenu ndio unaona hata hapa kanisani wale watu pengine tumepoteza na ni watu walikuwa na ugonjwa wa sukari na pressure, haiwezi zidi watu wanne. Hawa wengine wote Mungu ametupatia ulinzi. Tuambie Mungu ni asante na tupigie Bwana Yesu makofi. Number 6. Area nyingi ya nchi ya Kenya kutakuwa na njaa, na hiyo jambo tuliombee sana isilete kiangazi, na watu wengi wanaweza poteza hata mifugo na uhai. Kwa hivyo tuombe sana hata kama kuna mafuriko area zingine. Na hii mafuriko, wakati nimesema hiyo point ya mafuriko, kuna area nyingi ya kunyeshaji na area hiyo kutakuwa na mafuriko sana. Lakini hata hivyo area zingine kutakuwa na kiangazi. Let us pray for this country, hiyo kiangazi isikuje ikalete tena shida ingine ya njaa. Na tuombe hiyo jambo sababu Mungu amesema kutakuwa na mafuriko na tena ile nyingine kutakuwa na kiangazi. Na hata hii mwaka na mafuriko nimewambia inaweza kuwa kubwa kuliko ile imenyesha last year. Inaweza kuwa kubwa. Unajua ukisikia Mungu amekwambia itanyesha sana sana, arudie sana sana, jina sana sana, inakuwa kubwa sana. Very good. Oh, point number 26 tulikuwa tumeruka. Point number ni mzuri niitaje. Point ilikuwa number 26 ya last year. Ilikuwa kutakuwa na outbreak kubwa sana ya magonjwa na kuna magonjwa mbili zitaleta madhara Kenya. Hiyo ugonjwa kwanza ya corona ndio ileta shida kubwa sana sana. Okay, kuna magonjwa mengine hapa na ikaua watu wengi wakubwa, watajika, eh? Wengine ni wa michezo na ikapata hata wengine wako na majina hii ugonjwa, wengine wakasema hadharani wako na magonjwa ya corona, eh? Na hiyo jambo ilifanyika, hiyo jambo ya magonjwa. Hata kukawa na magonjwa ya mifugo Kiambu, ingine ilikuwa inasemekana ati ng'ombe, sio ni Murang'a, ilikuwa inasemekana vitu inakula mgongo inaisha. Ingine ikatokea upande wa Meru, hata maguruwe huko ikakufa, mifugo ikakufa. Ingine ilikuwa hapa Mwea. Hiyo vitu yote imefanyika. Kwa hivyo hiyo ugonjwa, hiyo magonjwa na magonjwa pili ilikuwa mbaya. Na tushukuru kwa sababu hii ingine moja haikukuja na wingi sana, lakini outbreak ya corona imepeleka watu hasara. Kama kuna kitu imepeleka nchi yetu hasara, kama kuna kitu imepeleka wananchi wa Kenya hasara, kama kuna kitu imeleta Wakristo hasara, na kwanza kanisa, juu tulifungiwa milango, hatukukuja kanisa. Sasa wakati tulikosa kufungiwa, tukakaa kama watu wamerogwa, makazi kaisha, ni ugonjwa ya corona. Na Mungu alikuwa ameona mbali, na nikasema hii point nikiongea na wewe usiangalie mzuri. Nikisoma hii point nilisema na tuombe sana na tutakuwa na nyinyi wapi? Nilisema hivyo. Kwa hivyo watu wakaona kama ninaongea mchezo, na wewe usikilize kwa YouTube, urudie YouTube point number 26. Nilirudia sana na nikasema hiyo kitu nimeongea na uoga sana, kwa sababu mambo mengine inataka maombi. Kwa hivyo tuzidi kuomba, sababu hata mengine hapa si mazuri. Si mazuri. Nasikia mafuriko si mazuri. Afadhali hata kiangazi kuliko mafuriko, mji mafuriko inapepaga kila kitu. Haya. Point number 7. Point number tuombe na tukatae roho ya pepo ya watu kutuona uhai na kujitoa uhai kwa ajili itaongezeka kwa wingi. Let us pray for this country. Hii mambo Mungu alikuwa ameniambia. Kuna watu, na sitaki kusema mtu yote, mimi sina haja na mtu. Watu hujiingiza kwa mambo ya uchawi na uganga. Wanatoa kafara, pengine mtu akitaka kitu fulani au akitaka jambo fulani. Sasa unakuta hiyo spirit inatembea ya watu kujitoa uhai. Watu wanatafuta hiyo spirit inakuwaga ni kama kiupepo kinasumbukaga. Ndio unaonaga watu wakiombewa hapa, mtu anasema, anaongea anasema hii roho imetumwa kwako iniue. That is spirit. Hakuna mtu anataka kujiua na hakuna mtu anapenda kujitoa uhai. That is a bad spirit. Inaingia kwa mtu, anakaa mtu confused. Let us pray for this spirit, tuikatae. Hilo baya ya kutumwa tuikatae. Number 8. Tukatae migomo juu itakuwa kwa wingi, moja baada ya ingine. Moja baada, migomo itakuwa mingi, moja baada ya ingine. Kwa hivyo hiyo jambo tuiombee. Tuiombee sana sana, mambo ya migomo tuiombee sana, itakuwa kwa wingi sana. Number 9. Tuombe sana, kutakuwa na outbreak ya magonjwa kwa wingi. Tuombe. Mimi sijui ni magonjwa gani, lakini itakuwa magonjwa kwa wingi. Let us pray for this country. Tuombeni sana kwa jameni, tuombeni. Lakini watakatifu, Na wale wananisikiliza na wanasikia vile Mungu anasema, watapitia kwa hiyo mambo na hakuna hata mmoja atakufa. Wale wataamini Mungu. Wewe unataka kuniambia sisi ni wazuri sana, tunavaa mask na tunaosha mikono, ndio corona imekataa kutushika? Eh? Ni neema ya Mungu na kuamini Mungu na kupenda Mungu na kujua Mungu amesema na tunaomba. Hiyo ndio kitu imetufanyia tuishi. Hii kitu nilisikia PS moja na alisema kitu mzuri, ni wa security, alisema kitu mzuri sana. Alisema kama ugonjwa inaangaliaga bunduki na security, mimi singepatwa naye, lakini nimepatwa na corona. Alisema hivyo. Alisema hivyo. Governor Nyeri akasema alipatwa na watu wengine wengi. Hii ugonjwa haiangalii wewe uko na bunduki au unakaa wewe ni msafi. Unaweza kuwa hata unaoga mara 20, lakini ikikuja itakuja kwako. Lakini Mungu akikupatia ulinzi, hata ikikuja inakuonaga inapotea. Inakuonaga inapotea. Kwa hivyo tuweke imani kwa Mungu na Mungu atatupatia ulinzi na ushindi wa Bwana utaonekana katika jina la Yesu Kristo. Namba 10, tuombe sana na tukatae outbreak ya mioto kwa mabiashara, mashule, mahospitali na masoko na manyumba. Kwa hivyo hiyo mambo ya mioto tukatae. Mambo ya mioto tuombe sana. Tuombe. Let us pray. Please, let us pray. Mimi nakwambia uombe na uombe ukatae moto na ukatae mambo mengine mbaya. Nilistuka juzi, kuna mtu nilimwambia, nikamwambia unaona hii mambo ya makaa? Hii mambo ya makaa watu washuke sana. Hata jiko watu wanakisha kwa nyumba washuke. The following day mimi nasikia hapa Githurai watu wamekufia, watoto watatu na chini mama, watu watano wamekufia kwa nyumba. Na hii kitu ya jiko, kama unatumiaga jiko, jiko ni kitu mbaya sana. Iko na kitu inaitwa carbon. Na hiyo moshi ukifuta unakufa usiku. Na mtu anakufa slow motion. Unakufa slow motion hata usikiagi. Unalala usingizi mzuri sana. Tuangalie hizo mambo ya jiko inakuwa mbaya sana. Na nasema hivyo kwa sababu ningetaka usikuje ukaingia kwa shida. Number 11. Tuombe tukatae roho ya maajali ya ndege, magari, maji, hata kwa bahari. Tukatae mambo ya kukufa kwa maji. Hiyo kifo tuikatae, na ndege na maajali. Kwa hivyo ni kumaanisha kutakuwa na maajali ya sana ya ndege, ya magari, watu kukufa na maji, hiyo tuombe tukatae. Kwa hivyo ukienda hii ikifika hapa, hata ningekuwa na safari mimi naenda na train. Kama ni ya ndege na acha na. Lakini kifo hakuna mahali haiwezi kukukuta. Kile kizuri ni kuo na kuitisha damu ya Yesu Kristo, lakini Mungu atatupatia ulinzi. Msiogope, tuko na Mungu mkubwa na tuko katika Zaburi 91. Thank you. Number 12. Kuna viongozi walio katika vyama au chama moja wataanza kuinukiana juu ya kutoelewana kwa jambo moja kwa lingine. Yaani kuna watu viongozi wako kwa chama moja wataanza kuinukiana sana mmoja kwa mwingine kwa sababu ya kutoelewana. Kwa hivyo hiyo jambo tuliombea sana. Yaani unakuta tuko either shamba fulani, either ni Jubilee, either ni ODM, either ni fulani. Unakuta watu wamezozana, wamekosana kabisa. Let us pray, tuombee jambo tukatae. Nimetoka hapo. 13. Kuna wanasiasa watakuja kuwa pamoja na kufanya siasa pamoja na watu hawakuwa wanatarajia jambo kama hilo. Yaani kuna watu ni maadui, hawasikizanagi, haongeleshanagi, haonanagi, kama ni kama mlima wa Kenya na mlima Elgon. Lakini mwaka huu wataanza kushikana na kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo hiyo jambo tuombe, kama ni mapenzi ya Mungu, kama si mapenzi ya Mungu I don't know. Lakini mapenzi ya Mungu si ni urafiki? Si ni kupendana? Ni kupendana. Haya. Number 14. Tuombe sana na tukatae mipango ya shetani juu mwaka huu kutakuwa na vifo kwa viongozi walioko na waliokuwako. Walikuwako hapo mbeleni. Yaani kutakuwa na vifo ya viongozi wako katika serikali, yani katika uongozi. Sasa hiyo hatusemagi ati unajua watu wengine wanaangalia pande moja. Viongozi ni wale wote wako na cheo na wale walikuwa na cheo. Tuangalie mambo tuwapo, tuombe sana Kwa sababu tunapenda nchi yetu na tungetaka mambo kama hayo isidi kutendeka kama mwaka jana. Number 15, kutakuwa na wizi wa kimabavu na watu kunyang'anywa na kushikwa mateka. Unasikia gari imeshikwa mateka, watu wameshikwa mateka. Hiyo mambo tuombe sana tukatae. Number 16, kuna vyama za kisiasa kubwa. Kuna vyama vya kisiasa kubwa, watu wataanza kuhama na kujiunga na vyama dogo dogo. Hizo vyama dogo zitaongeza umaarufu. Kwa hivyo hii vyama kubwa wengine watatoka. Mimi si mimi nasema, ni vile mambo itakuwa. Na ya Mungu hatuwezi ongea, tuachie Mungu nafasi. Namba 17, watu waombee vijana sana juu wataingizwa katika tabia mbaya. Wengine wataingizwa kwa vikundi zitatumika kwa mambo mabaya. Kwa hivyo kuna vijana watatumiwa kwa mambo mabaya sana wakati huu. Kwa hivyo tuombee vijana. Vijana wetu wasikuje wakatumiwa kwa mambo mabaya. Wanapatiwa pesa na watu, wanatumiwa kwa tabia mbaya, kwa mambo mabaya. Let us pray kwa vijana wetu. Wale vijana unajua ni watu kutoka miaka 35 kwenda chini kutumika kwa hiyo mambo mabaya. Tuombee sana. Namba 18. Viongozi wengi wa makanisa wataingia kwa mambo ya kisiasa na kupendelea upande mmoja wa kisiasa hadharani bila kufisha. Kuna viongozi wa makanisa, watu wengi wataanza kusapoti mlengo fulani bila kufisha, lakini hiyo mimi sijui kwa nini. Na mimi mambo ya siasa sitaki hiyo, mimi kwa hivyo siingiagi pande moja. Kwa hivyo hiyo tuachie, na mimi sijui hiyo vile itakuwa, lakini na mnakumbuka last time Mungu alisema hii uchaguzi ingine kanisa itakuwa na msemo sana. Itakuwa na msemo sana katika uongozi ambao itakuja. Itakuja kuiangalia, sijasoma. Haya, wewe utakuja kuangalia kwako. Namba 19. Mungu anaenda kufungua njia za wageni kutembelea nchi ya Kenya. Mambo ilikuwa imeharibika sana, lakini mwaka huu mambo ya wageni Mungu atafungua njia na mambo itaanza kurudi normal kama vile ilikuwa miaka 2 imepita. Kwa hivyo hiyo jambo tuiombee na Mungu anakuja kuonekana. 20. Tuombee wizi ya watoto wadogo. Kutakuwa na wizi ya watoto wadogo. Kwa hivyo wewe angalia mtoto wako sana. Watoto wadogo kuibiwa. Watoto wadogo kuibiwa. Kwa hivyo watu waangalie watoto wao. Mimi hiyo kitu Mungu alisema inaniogopesha. Najua mimi ninapenda watoto wadogo sana. Na ukisikia watoto wanaanza kuibiwa sasa, sijui kama ni wakizaliwa au ni wao wako na miaka kidogo, tuombee watoto wadogo kuibiwa. Hiyo jambo tuiombee sana. Wakati mwingi inakuwaga watoto wanaenda kutolewa kafara. Tuombe sana. Hiyo kitu inakuwaga ni watoto kwenda kutolewa kafara. Tuombee watoto wetu sana na tuwalinde. Si ukage mama au mzazi hautaki kujua mtoto wako anaendeleaje. Angalia mtoto wako vyema asikuje akaibiwe au akaingie kwa shida. Please, please, please. Sitaki hiyo kitu ifanyike. Kwa hivyo watu waangalie watoto sana, wazazi waangalie watoto, hiyo kitu isikuje ikalete shida. Number 20 what? Tuombe wanayuthi wataanza kutumiwa na wanasiasa kusafirishwa kutoka area moja kwenda area nyingine kufanya mambo si mazuri au mambo ya mizozo ya vita. Vijana. Sasa tuombe vijana sana, youth. Anake. Sasa si watoto, hao watu wako na nguvu. Unasikia kama ilikuwa Murang'a. Nisikia watu, mimi sijui, lakini nisikia watu walikuwa wametolewa hapa Thika, hapa kunaitwa nini? Niwetaidie. Hiyo mambo kama hayo unatoa watu wanatolewa pande hii wanapelekwa pande hii. Hebu tuombeeni vijana sana. Hiyo kitu tuikatae. Juu Mungu anapenda Kenya na anatupenda na hataki watu waingie kwa shida. Mungu anapenda Kenya. Let us pray. Hii ni ya Mungu, si ya mwanadamu. Na mimi nasemaga ya Mungu tushike mzuri na ya Mungu tuiombee. Haja yetu ni kuomba na kufunga. Na tujui tutaomba namna gani, tutapanga sadi vile tutaanza kuomba, lakini lazima tuombe. Tukiangalia corona, shetani atapata nafasi ya kutumaliza. Haya. Namba 22. Kuna investors wanataka kuinvest Kenya lakini wako na doubt juu ya kuogopa siasa. Kuna watu ma investors Wanataka kukuja Kenya, lakini wanahofia Kenya isikuja ikawa na siasa mbaya. Kwa hivyo tuombe ndio wakubali kukuja kuinvest katika nchi yetu ya Kenya. Mnanisikia? Yes. B, kuna wale wako hapa Kenya wanataka kurudi makwao. Kwa hivyo tuombe hiyo jambo. Kuna investors wako hapa Kenya wanataka kuhama kabla hii mambo ya siasa ianze kuwaka moto. Hebu tuombeni kusiwe na mambo mabaya Kenya, iwe na amani. Ndio unajua sisi ndio tutakaa na shida juu mambo ya uchumi itaharibika. Tuiombee. Mwaka huu itakuwa mgumu, lakini kwa wenye imani neema ya Mungu itakuwa ikiwafungulia njia za kikazi na kifedha. Point ya mwisho, point ya nchi. Mambo ya kisiasa sitaongea na sitasema na sitaki kuongea, lakini Mungu alisema hatakubali Kenya ianguke mikononi mwa watu wabaya na watu hawamtambui. Nirudie, mambo ya siasa sitaongea na sitaki kuongea, lakini Mungu alisema hatakubali Kenya ianguke mikononi mwa watu wabaya, watu hamtambui Mungu. Na nimemaliza. Mimi nimemaliza. Hiyo nimemaliza. Na ninasema hivi, hii mambo yote nimeongea. Last year niliwaambia, hata miaka yote nimekuwa nikiwaambia tuombe. Na hii mambo watu wanaichukua kwa njia nyingine ya madharau. Wewe umeshika, ombea Kenya yetu. Pray for this country. Tunaipenda. Kwa hivyo tutaombea Kenya na Mungu atabariki Kenya ni yetu, tutaiombea, tutasimama na maombi na Kenya, na Kenya iko mikononi mwa, na hakuna siku Kenya itaanguka mikononi mwa watu wabaya. Our God is faithful. Na tutaamini Mungu na atatubariki. Na mwaka huu Mungu aliniambia hata kama mambo ni magumu, kuna watu waombaji wako katika nchi ya Kenya, na kupitia waombaji watu watafunguliwa na maisha itakuwa mazuri. Kuna mambo mengine hapa nimekumbuka saa hii. Mungu alikuwa ameongea mambo ya ukulima. Ni kweli? Na ukiangalia saa hii mambo ya majani imeongewa, mambo ya kahawa imeongewa, mambo ya maziwa inaongewa hata saa hii, si kweli? Kwa hivyo mambo mengi Mungu alisema itaingiliwa na maminista wameingilia, minister wa trade wameingilia, na mambo ninajua itakuwa mazuri. Kwa Mungu alisema ataingilia hiyo maneno na mambo itakuwa mazuri. Kwa hivyo mimi kile ningesema na nimalizie kuongea na watu ya Kenya na wale watu wananisikiliza, ni wakati wa kuombea nchi yetu ya Kenya, na tusije hata kuombea wachungaji tena. Hiyo kitu Mungu ameniambia nikiwa pale, akaniambia tusidi kuombea wachungaji na nyumba zao. Pastors, Mungu anawapenda, lakini kuna watu haja yao ni kuona ya kwamba mwili wa Kristo umefanya nini? But Mungu atasimama na watakatifu wake, na Mungu atasimama na kanisa, na kanisa ushindi utapatikana, na Mungu anakuja kuinua watu walio wake. Nchi ni yetu, tutaiombea na Mungu atatubariki. Kwa hivyo Kenya, God bless Kenya, God bless, God bless you.
Mtazamaji, ningetaka tuombe na Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunaombea nchi yetu ya Kenya mfalme, tunaikabidhi mikononi mwako mfalme. Tunaombea viongozi, tunaombea makanisa, tunaombea mwili wa Kristo, tunaombea wale wagonjwa, tunaombea wale wako vitandani Jehova, wale wako na magonjwa ya corona, high blood pressure, cancer, tumekemea na kuilani katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea wale wako magerezani, tunaombea wale wako manyumbani Jehova, wote Baba ukawaponya na ukawatenda mema. Tunaombea wale wako shuleni, watoto wetu mfalme, Baba ukatenganisha na magonjwa na ushindi na utukufu wako ukaonekana Baba. Wakati wa Baba tunaingia Christmas, tunakataa mambo ya maajabu, tumekataa mpango ya shetani, tunaomba urithi na utukufu wako na ushindi wako, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tunaomba na tunaamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye. Shalom, shalom, amen, amen. God bless you.
Sifa